Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kampuni kubwa hudhamini klabu kubwa. Tunashukuru sana M-Bet kwa kuliona hilo, kwa kujua kwamba klabu ya Simba ni sehemu sahihi ya kuja kuwekeza. Sisi tunawaahidi kwamba tutaheshimu mkataba, tutaheshimu yote ambayo tumekubaliana, na tukiamini pia kwamba nanyi mtatekeleza yale ambayo tumekubaliana. Fedha hizi ni pesa nyingi. Tutahakikisha bodi ya klabu ya Simba inasimamia matumizi ya fedha hizi kuhakikisha kwamba yanatumika kwa sababu zilizokusudiwa. Katika hili tunaahidi kwamba tutasimamia. Lakini pia sisi Simba ni waungwana, lazima tushukuru huko tulikotoka. Tulikuwa na mdhamini mpya wa zamani huko, tumefanya kazi naye miaka 5, amefanya kazi nzuri, tunamshukuru sana. Na sasa M-Bet ameshika nafasi yake. Kwa kweli mafanikio haya yalianza huko awali. Kwa hivyo kwa niaba ya bodi pia napenda kuwashukuru sponsor wetu huyo aliyomaliza muda wake, na sasa tuko na sponsor mpya huyu ambaye tuna uhakika tutafanya naye kazi kwa karibu. Na mimi nafahamu ndugu yangu Dilesh ni uto, lakini aliona sehemu sahihi ya kuinvest ni Simba. Nakushukuru sana. M-Bet wameonesha seriousness kwenye jambo lao. Baada tu ya kusaini mkataba ule, walisema na sisi tunachangia haraka haraka ili msajili, wakatupa milioni kwenye usajili hizo. Unaweza kuona kwamba ni kampuni ambayo iko serious. Tunashukuru sana M-Bet kwa kuonyesha umakini na kuonyesha nia ya dhati ya kushirikiana nasi. Lakini pia nichukue fursa hii kuwakaribisha wadhamini wengine. Simba ni klabu ya watu, iko kwa ajili pamoja na kutoa burudani ya mpira, lakini tunafanya. Kwa hivyo M-Bet ni wakubwa, lakini pia tunakaribisha makampuni ya wastani, lakini pia makampuni madogo. Tuko tayari kufanya nao kazi kwa sababu hii ni klabu ya watu na iko kwa ajili ya watu. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwakaribisha makampuni mengine ambayo yataonesha nia, tuko tayari kufanya nao kazi. Wasiogope, hii ni klabu yao, tuko tayari kufanya nao kazi. Tuko ndani ya wiki ya Simba Day, tuko katika activities pia kwenye jambo letu kubwa. M-Bet, mlichokitaka mtakipata, mlichotaka tutawapa. Mjipange, pesa ni nyingi hizi, itumieni fursa hii ya fan base yetu na wapenzi wetu na wanachama wetu kutanua biashara yenu. Na mwisho niwakaribishe wote kwenye jambo letu hilo la Simba Day. Nichukue fursa hii pia kuwaalika nyinyi wote mliopo hapa na wanao Katika hili tunaahidi kwamba tutasimamia. Lakini pia sisi Simba ni waungwana, lazima tushukuru huko tulikotoka. Tulikuwa na mdhamini mpya wa zamani huko, tumefanya kazi naye miaka 5, amefanya kazi nzuri, tunamshukuru sana. Na sasa M-Bet ameshika nafasi yake. Kwa kweli mafanikio haya yalianza huko awali. Kwa hivyo kwa niaba ya bodi pia napenda kuwashukuru sponsor wetu huyo aliyomaliza muda wake, na sasa tuko na sponsor mpya huyu ambaye tuna uhakika tutafanya naye kazi kwa karibu. Na mimi nafahamu ndugu yangu Dilesh ni uto, lakini aliona sehemu sahihi ya kuinvest ni Simba. Nakushukuru sana. M-Bet wameonesha seriousness kwenye jambo lao. Baada tu ya kusaini mkataba ule, walisema na sisi tunachangia haraka haraka ili msajili, wakatupa milioni kwenye usajili hizo. Unaweza kuona kwamba ni kampuni ambayo iko serious. Tunashukuru sana M-Bet kwa kuonyesha umakini na kuonyesha nia ya dhati ya kushirikiana nasi. Lakini pia nichukue fursa hii kuwakaribisha wadhamini wengine. Simba ni klabu ya watu, iko kwa ajili pamoja na kutoa burudani ya mpira, lakini tunafanya. Kwa hivyo M-Bet ni wakubwa, lakini pia tunakaribisha makampuni ya wastani, lakini pia makampuni madogo. Tuko tayari kufanya nao kazi kwa sababu hii ni klabu ya watu na iko kwa ajili ya watu. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwakaribisha makampuni mengine ambayo yataonesha nia, tuko tayari kufanya nao kazi, wasiogope, hii ni klabu yao, tuko tayari kufanya nao kazi. Tuko ndani ya wiki ya Simba Day, tuko katika activities pia kwenye jambo letu kubwa. M-Bet mlichokitaka mtakipata.